Ripoti nilizonazo na taarifa nilizonazo ni kwamba Bernard Morrison amemvutia waya ama amemtafuta kocha Luc Eymael na kumpigia simu kumwomba kuweza kurejea kambini, lakini huku pia viongozi mbalimbali ndani ya Yanga wakiendelea kuweza kutoa matamko ama wakiendelea kuweza kunukuliwa, akiwemo bwana Fredrick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia amenukuliwa Simon Patrick ambaye huyu ni kaimu katibu mkuu wa kikosi cha Yanga na mengine mengi ambayo nitakufahamisha yale ambayo yameweza kuweza kunifikia, lakini bado sakata kuhusiana na Bernard Morrison linaendelea kuweza kupamba moto ama linaendelea kuchukua ukurasa mwingine mpya kabisa. Kupitia Voice Kitaa TV nikukumbushe, ili kuweza kupata taarifa hizi nyingi na ripoti mbalimbali, basi jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa yeyote ambaye tayari ameshakwisha kufanya hivyo na automatic unafikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Tufollow kwenye Instagram pamoja na Twitter Voice Kitaa TV, lakini unaweza kunifollow mimi kwenye page yangu ya Instagram binafsi na Twitter natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA. Eva Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Big up kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up kwa kila mmoja ambaye tuko vizuri na tuko sambamba kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ripoti nilizo nazo bado Morrison ameendelea kuweza kuchukua headlines ama ameendelea kuweza kuzungumziwa baada ya kile ambacho kimezungumzwa kwamba nyota huyo amempigia simu kocha wake mkuu kuweza kumwomba kurejea katika kikosi ama kuweza kurejea kambini, na naweza kusema kwamba mambo bado magumu kwa Bernard Morrison, na ambaye aliweza kususia ama aliweza kuonyesha utovu wa nidhamu baada ya yeye alivyoweza kufanyiwa mabadiliko alafu akaondoka kabisa. Na nyota huyo wa kimataifa raia kutokea nchini Ghana ambaye hivi karibuni pia tunafahamu alikuwepo kwenye mzozo na mabosi wa klabu ya Yanga na mpaka kufikishana kwenye kamati ya sheria, hadhi na haki za wachezaji na kuonekana mwenye hasira, aligoma kukaa kwenye benchi hilo juzi na akaondoka. Taarifa zilizopo ni kwamba toka siku ya Jumapili Yanga ilivyocheza na Morrison alivyoondoka hakurejea kambini, na hata kwenye mazoezi ambayo Yanga waliyafanya siku ya Jumatatu walivyokuwa wakijiandaa na mchezo wao dhidi ya Singida United, Morrison hakuwa sehemu ya kikosi cha wachezaji ambao waliweza kuweza kufanya mazoezi. Lakini kocha Luc Eymael ambaye amenukuliwa na gazeti la kimichezo la Mwanaspoti kwamba winga huyo amempigia simu na kuweza kumwomba kurejea mazoezini ama kuweza kurejea kambini kama kawaida. Hata hivyo raia huyo wa Ubelgiji, namzungumzia Luc Eymael, amegomea ombi hilo la Morrison na kumtaka Morrison kusubiria kwanza ili apate muda wa kuweza kuwasiliana na viongozi kufahamu hatua inayotakiwa kuweza kuchukuliwa. Luki amenukuliwa na gazeti hilo na kusema kwamba kweli amenipigia simu na akaniomba kurudi mazoezini, lakini kitendo alichokifanya sijakifurahia, hivyo nasubiri kwanza uongozi utoe kauli yao juu yake ama juu ya Bernard Morrison. Ndiko ambako yeye atazungumza na yeye ama atatoa kauli yake. Lakini wakati Luc Eymael akizungumza ama akinukuliwa na gazeti hilo, tayari uongozi wa Yanga kupitia kwa Fredrick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga alitoa tamko na kuweka wazi kwamba Morrison bado ni mchezaji wa Yanga, na mnukuu, na ni mtoto wa Yanga, ana mkataba wa miaka 2, tutakaa naye na kumsikiliza kisha tutampa adhabu kutokana na kitendo chake cha utovu wa nidhamu. Morrison bado ni mchezaji wa Yanga na ni mtoto wa Yanga, ana mkataba wa miaka 2. Tutakaa naye na kumsikiliza kisha tutampa adhabu kutokana na kitendo chake cha utovu wa nidhamu. Ndivyo ambavyo aliweza kuweza kunukuliwa Bwana Frederick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande wa kaimu katibu mkuu wa Yanga ambaye ni Simon Patrick, yeye aliweka wazi na kunukuliwa na gazeti hilo la Mwanaspoti na kusema kwamba msitulazimishe sana kutoa tamko. Uongozi unafahamu ni hatua gani utazichukua kwa Morrison. Bado tunajadili katika vikao vya ndani na tukikamilisha basi mtapewa taarifa. Kwa sasa hatujatoa tamko lolote. Ndivyo ambavyo nukuliwa ama ndivyo ambavyo ameweza kuweka wazi pia Simon Patrick ambaye ni makamu kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na swala zima la Bernard Morrison. Kwa hiyo uongozi kupitia kwa Frederick Mwakalebela wameweka wazi kwamba Morrison bado ni mchezaji mwenye mkataba wa miaka 2 kuendelea kuweza kuitumikia klabu hiyo, hivyo atapewa nafasi ya kuweza kujieleza na watamsikiliza, then baada ya hapo atapewa adhabu kulingana na kile ambacho aliweza kuweza kukifanya ama aliweza kuweza kukionyesha kwenye mchezo wa siku ya Jumapili walivyocheza na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tusubirie pia vikao ambavyo vinaendelea ama wanajadili kuhusiana na swala hilo, na baada ya hapo watakuja na maamuzi rasmi kabisa kuhusiana na nyota huyo ama winga huyo. Huku pia kwenye mitandao kumekuwepo na comment moja ambayo nimeiona kwenye ukurasa mmoja wa mtandao wa Instagram kuhusiana na Morrison, ambaye kuna mtu ameandika na kusema kwamba hivi kwa nini Haji analazimisha Yanga wamfukuze Morrison? Kuna nini? Yeah, amejaribu kuweza kuhoji ama amejaribu kuweza kuuliza kuhusiana na hilo. Kwa hiyo mashabiki wapenzi na wanachama wa Yanga, hebu kaeni kwa kutulia ama tukae kwa kusubiria. Vikao vinaendelea kuweza kufanyika kuhusiana na kujadili swala zima la Bernard Morrison. Kumbuke Morrison amekuwa mchezaji mwenye mchango ndani ya kikosi cha Yanga ama amekuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Yanga licha ya mizengwe ambayo ameendelea kuwa kuionyesha ama licha ya mambo mbalimbali ambayo ameendelea kuweza kuyafanya ndani ya timu hiyo, lakini bado ni mchezaji mwenye kiwango. Hivyo kama atarekebisha, na nafikiri uongozi kama ambavyo wamekuwa wakinukuliwa kwamba swala hilo wanalijadili, na nafikiri baada ya kujadili na wamesema kwamba watamsikiliza Morrison pia azungumze, lakini adhabu lazima itaweza kutolewa dhidi yake na kile kitendo ambacho aliweza kuweza kukifanya, lakini bado ni mchezaji. Kwa tafasiri hiyo ama maana yake ni kwamba bado ataendelea kuweza kubakia kikosini Yanga kwa sababu bado ni mchezaji mwenye mkataba mrefu, tena miaka 2 sio mchezo. Kwa hiyo ikitokea Yanga wamemfukuza, maana yake ni kwamba kama kwenye mkataba wake kuna kipengele cha ikitokea wamevunja mkataba Yanga, basi watatakiwa kuweza kumlipa fidia ama watatakiwa kuweza kumlipa Bernard Morrison kwa sababu ya kumvunjia mkataba wake, kama walikubaliana hivyo, na kama kutakuwa na kipengele hicho kitakachoruhusu hilo kuweza kutokea. Lakini kama hakutakuwa na kipengele hicho, basi hata kama watavunja mkataba Yanga, mambo yataendelea kama kawaida, kwa sababu na kumbukumbu vizuri kuna baadhi ya wachezaji ambao Yanga ilibidi waweze kuweza kuvunja nao mkataba kupitia makubaliano ambayo waliingia baada ya wachezaji hao kushindwa kuweza kutimiza yale mahitaji ama kile ambacho Yanga walikuwa wanakitaka kutoka kwao, hivyo walilazimika kuweza kuvunja nao mikataba, kiwemo kina Juma Balinya kwenye dirisha dogo la usajili. Nafikiri kumbukumbu ziko vizuri pale mwanzoni mwa mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza, na Yanga waliamua rasmi kuweza kuachana na wachezaji hao na waliamua kuweza kuvunja mikataba na wachezaji hao, hivyo mambo yakaenda vizuri na wakaangalia sehemu nyingine ama wakaangalia watu wengine ambao wanaweza kuweza kuwasaidia, ndio hao ambao tunawaona sasa hivi kupitia kwenye kikosi cha Yanga. Big up sana kwa Mwendo Kaduanzi anasema du, itakuwa poa sana. Lakini big up kwa Kapasoni Nyoni anasema kwamba hapo ndipo ambapo tunafeli Yanga, mchezaji mzuri kama Tuisila Kisinda sio wa kuchelewa kumalizana naye, maana atakuwa anawindwa na timu nyingi, hivyo unaweza kusikia amesha saini timu nyingine, sio ajabu hata Simba, maana Simba hawasajili kwa nafasi muhimu. Wao wakisikia Yanga wanamtaka mchezaji wakiona mzuri lazima wamfuate. Ushauri wangu kwa timu yangu ya Yanga, tumalizane naye haraka. Huyu Kisinda ni mzuri. Big up kwa Gavet Hansi anasema kwamba winga kushoto na kulia bado ni tatizo, namba 6, namba 3 na namba 9 na namba 10, ila pia na beki mkali wakati. Big up kwa Halidi Rweyemamu anasema kwamba haya haina noma, big up lakini kwako, lakini big up nyingine kwa Jackson Mahende na big up nyingi sana kwa Petro Mwalongo. Una nafasi ya kuweza kuandika maoni yako na nitakupa big up kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Morrison bado ni mchezaji mwenye mkataba wa miaka 2 na Yanga.
Wape salamu.